Sasa nyinyi mmazuka katika elimu, pia mmazuka katika ninio? Katika kusema sema uongo bwana, na kuwa waongo wajinga kisawa sawa bwana. Yaani sawa we mjinga kidogo, lakini unakuwa mjinga squared. Hii hatari. Mahizmi ni wajinga squared. Wajua wajinga squared inachorwa juu namba 2 pale. Yaani huu ni mjinga juu ya mjinga. Usiwe mjinga squared. Ukiwa hizbi utakuwa mjinga squared. Ndio hawa sasa. Hata ule uongo mtu hajui kuusema. Wallahu almusta'an.
لأنه إذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم لم يدفع عن نفسه الضر وليس له من الأمر شيء فغيره من باب أولى. ما يستفاد من الحديث: أولا، بطلان الشرك بالأولياء والصالحين، وبطيل وكوشركيش موالين وتويمن الله سبحانه وتعالى، لأنه إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يملك من الأمر شيئا فغيره من باب أولى. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana lake jambo katika kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwingine min babi aula. Msitujie hapa mkatuambia kuna mawalii ambao wapeleka huu ulimwengu. Hili ni katika itikadi za ghulatu sufia, kuwa mawalii wapeleka huu ulimwengu, wao ndio wanaopeleka, wameachiwa wao. Na mara nyingi huwaambia haya maneno tunayoyazungumza sisi tuenda kinyume na hayo mnayoyaitakidi. Sisi tuitakidi kuwa anayepeleka mambo yote ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasi na hao mawalii wenu mnaoitakidi. Ikiwa ni kweli wao ndio wanaopeleka ulimwengu, basi watufanye sisi mabubu, tusizungumze, sababu maneno si kinyume na mnavyoitakidi. Waambieni hao mawalii wenu mnaoitakidi watufunge midomo, tusiyazungumze haya tunayozungumza. Haya, waanze. Hao mawahabi wapendi mawalii, wakasingiziwa watu mambo ambao hawana. Hawa kadha. Waambieni hao mawalii watufunge midomo, tuwe mabubu kama wa kweli. Weza wapi? Halwa mnaowekea hawezi kuila. Ya kufunga watu midomo. Halwa hiyo tamu hiyo mnaowekea hapo kwenye makaburi yao hawawezi kuila, huliwa na chungu pale, wakajaa wadudu wadudu, wakajisijua nyama gani wakala, hao wakastafidi na wao kwa ajili ya ujinga wa washirikina. Yaani utoke na kipande cha mihogo sijui, na pengine kwake hajala huyo kweli, atakopa ende akafanya ushirikina, yuko radhi akope ende akafanya ushirikina. Nasallallahu alafiyata wassalam. لأنه إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يملك من الأمر شيئا فغيره من باب أولى.